Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Wednesday,
Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya familia.
the day of families. Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Turakwibutsa igikorane.
Tunakukumbusha kuhusu kongamano.
Uyu munsi ni itariki 27.
Leo ni tarehe 27.
Ni ukuvuga ngo hirya y'ejo kuwa gatanu igikorane kiratangwa.
Ina maana kesho kutwa Ijumaa Crusade itaanza.
Kuwa gatanu, kuwa gatandatu tuzatangira saa 8.
Ijumaa na Jumamosi tutaanza saa 8.
Karibu, ntuze wenyine, uzanye na mugenzi wawe.
Tunakukaribisha usije peke yako, njoo na rafiki yako.
Dimanche le 30 tuzatangira saa 3.
Jumapili 31 tutaanza saa 3.
Ariko mu ijoro saa 2 z'ijoro tuzaza mu makesha turangiza umwaka twinjira mu mwaka mushya.
Na usiku tutakuja kwenye mkesha wa kuaga mwaka na kupokea mwaka.
Turagutumiye mu izina rya Yesu.
Tunakualika kwa jina la Yesu Kristo.
Kandi ufite umuntu ufite ikibazo,
Tena ukiwa una mtu kabisa ana tatizo,
uzamwandikishe kuri nimero ya telefone
unaweza ukamsajili kwa namba hii ya simu
kugira ngo babone uko bamutegurira ikibanza.
ili tujue namna ya kumwandalia sehemu.
Guteranya 154
Plus 254
74 3 9 4 2 7 57.
74 3 94 27 57.
Wiyandikishe kuri iyo nimero kugira ngo ushobore guhabwa gahunda.
Ujisajili kwa namba hii ili uweze kupewa ratiba.
Hari abantu bazaza, hari n'abazava inyuma y'igihugu cya Kenya,
Kuna watu watakaokuja, kuna wengine watatoka kabisa nje ya nchi ya Kenya.
bamaze kutubwira ko bamaze kwishyura amatike y'indege,
Wameshatuambia kabisa wameshafanya booking za ticket ya ndege.
abandi bazava mu bihugu bituriye Kenya.
Wengine watatoka katika nchi jirani na Kenya.
So ubwo rero duha serivisi abantu biyandikishije.
Kwa hiyo tunawahudumia watu waliojisajili.
So we niba utakoze ibintu nk'ibyo,
Wewe kama hujafanya jambo hili,
tubanza ba bantu twamaze gushyira ku rutonde.
tunaanza na wale watu tuliowaorodhesha.
Rero turakomeje.
Kwa hiyo tunaendelea.
Umunsi wa gatatu
Siku ya Jumatano
tuvuga kuri bya bindi bihesha umugisha imiryango yacu
tunazungumzia na lile swala linalobariki familia zetu na maisha yetu pia.
ndetse n'ubuzima bwacu. Uyu munsi turavuga
Leo hii tunaenda kuzungumzia
ku cyo bita ituro cyangwa se amaturo.
kile wanachosema ni sadaka au zabihu.
Bibiliya iravuga ngo ituro cyangwa se amaturo ni ikintu gikomeye mu muco w'abantu.
Biblia kabisa inasema sadaka au zabihu ni jambo la muhimu kwa maisha ya watu.
So abantu batura abatware
Unajua watu wanatoa kwa viongozi au kwa marafiki zao au kwa waheshimiwa.
cyangwa se inshuti zabo cyangwa ku bakomeye. Nk'uko tubizi mu mico myinshi,
Kama tunavyojua kwa mila,
ituro rigenda imbere y'abantu
sadaka kabisa huwa inaanza, inapokelewa
rikakirwa, noneho abayituye bakaza mu nyuma yabo.
na wale waliotoa wanafuata baadaye.
Bivuze ngo amaturo
Inamaanisha kwamba sadaka
niyo yugurura amarembo y'abantu
ndio inafungua malango ya watu
cyangwa se igatuma abantu bakirwa mu cyubahiro.
au inafanya watu wanapokelewa kwa heshima.
So iby'amaturo abantu bashobora kubikora mu buryo bwo gushima,
Sasa yanayoambatana na sadaka watu wanaweza wakafanya kwa njia ya kushukuru
kwihonga cyangwa se gusaba imbabazi,
au kwa njia ya kuomba msamaha
guhigura imihigo
au kuweka nadhiri
cyangwa se kwicisha bugufi.
au kujinyenyekesha.
So byose bifatana n'amarangamutima y'abantu.
Hayo yote yanaambatana na watu wanavyochukulia.
Hari n'andi maturo yitwa ibiturire.
Kuna na sadaka zingine huwa wanasema ni rushwa.
Burya birya biturire nabyo ni amaturo,
Ukweli ni kwamba hata ile rushwa ni sadaka.
kuko byugurura imiryango y'abantu.
Kwa kuwa ile rushwa sinaenda kufungua milango ya watu, lakini mimi sijakuagiza ukatoe rushwa.
Ariko ntabwo ngutumye gutanga ibiturire. So amaturo atangwa mu buryo bwinshi bunyuranye,
Unajua sadaka huwa zinatolewa kwa njia mbalimbali.
ndetse ahabwa n'amazina atandukanye.
Pia huwa yanapewa majina Mbalimbali.
Aho naho abantu babyita igiturire.
Kuna watu wanasema kabisa ni rushwa.
Reka uyu munsi twivugira amoko ane y'amaturo.
Wacha sasa leo hii tuzungumzie kuhusu aina nne ya sadaka.
Ntabwo turaza gusoma ibyo byanditswe,
Hatutasoma maandiko hayo,
ariko turabibabwira uzabisome.
lakini tutawaambia maandiko haya, wewe utasoma.
Icya mbere turavuga amaturo ategetswe.
Cha kwanza tunazungumzia sadaka zilizoamriwa.
Mu Balewi 7:38.
Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 7 mstari wa 38,
Ayo maturo ategetswe ashobora kuba ari mu buryo bw'ingano, quantité cyangwa se qualité,
Hii sadaka iliyoamriwa inawezekana ikawa ni kwenye imepimwa au ujazo.
kandi ni ibintu bizwi,
Tena ni jambo linalojulikana.
nk'uko ashobora kuba ari amafaranga cyangwa se ikindi kintu bitewe n'ibikenewe.
Inawezekana ikawa ni pesa au jambo lingine lolote kutokana na kile kinachohitajika.
Icya kabiri, hari amaturo y'umutima ushaka.
La pili, kuna ile sadaka ya moyo tu unaotaka.
Iyo dusomye Kuva 35
Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 35,
umurongo wa 2, wa 5 n'uwa 35,
tukasoma mstari wa pili, tukaingia mstari wa 5, tukaingia kwenye mstari wa 35.
aya ni amaturo atangwa avuye mu mutima ubishaka.
Hili ni sadaka linalotolewa ikiwa imetoka kwa moyo yule unayotaka.
Ntabwo bikorwa kubera itegeko,
Si kwamba umeamriwa.
ahubwo ni ugushaka k'umutima wawe.
Wewe kabisa ni matakwa tu ya moyo wako.
Noneho umuntu abikorana umutima ukunze.
Na huyu mtu huwa anatenda kwa moyo unayopenda.
So iryo ni ituro ryitwa ry'umutima ukunze.
Hilo sasa ndo sadaka linasemwa ni la moyo kabisa unaotaka, unaopenda.
Icya gatatu, hari amaturo y'urukundo nyine.
La nne, kuna sadaka la upendo.
Iyo tuvuze Kuva 35 umurongo wa 29,
Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka sura 35 mstari wa 29,
aya ni amaturo abantu batanga babitewe n'umutima w'urukundo bafite.
hii ni sadaka inayotolewa kutokana na watu walio na ule moyo wa upendo.
Iki kintu iyo umuntu agikoreshwa n'umutima w'urukundo,
Hiki kitendo sasa mtu anafanya tu kwa kuwa yeye ana moyo wa upendo.
ashobora gutanga ituro kubera urukundo akunda Imana,
Yeye anaweza akatoa sadaka yake kutokana na upendo alionayo kwa Mungu,
cyangwa se agatura umuntu kubera urukundo amukunda.
au akamtolea mtu kwa kuwa tuna upendo alionaye.
Ubwo nabwo ni ubwoko bw'amaturo,
Pia hiyo ni baadhi ya sadaka.
kandi wibuke ko ari sacrifice n'ubundi.
Tena ukumbuke kabisa hiyo ni zabihu.
Icya kane, amaturo yo guhigura imihigo.
Cha nne ni yale sasa zile sadaka za kuweka nadhiri.
Iyo dusomye mu Kubara 6:21,
Tunaposoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 21,
aya ni amaturo abantu batanga bahigura imihigo baba barahize.
Hizi sasa ni sadaka watu wanaotoa kwenye zile nadhiri walizojiwekea.
Urabizi, hari igihe abantu bagera mu bihe
Unajua kuna watu wanapofika kwenye vipindi fulani na wanaweka nadhiri mbele za Mwenyezi Mungu.
bagahiga imihigo imbere y'Imana, ndetse bakajya n'imbere y'abantu bagahiga imihigo,
Na hao wanaenda mbele za watu kabisa wanaweka nadhiri.
akavuga ati: "Imana, nunkora ibi bintu
Anasema kabisa, Mwenyezi Mungu, utakaponitendea jambo hili na mimi nitafanya hivi na hivi.
nanjye nzagira gutya na gutya." Kubera nkwibutse yuko umuhigo wose
Na nikukumbushe kwamba nadhiri yoyote
rimwe na rimwe uva mu butizera,
inatokana na kule kukosa imani.
kuko umuntu uhiga umuhigo ni umuntu uba atakaje ibyiringiro,
Kwa kuwa yeye mtu anayeweka nadhiri ni mtu amepoteza matumaini.
akavuga ati: "Iki kintu nticyakunda
Anasema kabisa jambo hili litakapowezekana na mimi nitafanya hivi na hivi.
nanjye nzagira gutya na gutya." Hari n'igihe duhiga imihigo idashoboka
Kuna muda mwingine huwa tunaweka nadhiri zisizowezekana
kubera ko tuba nyine turi mu bihe bidashoboka.
kwa kuwa na sisi tunakuwa tupo kwenye vipindi kabisa haviwezekani.
Igihe kimwe tuzava ku bifatanye n'imihigo,
Siku nyingine tutazungumzia kuhusu yanayoambatana na nadhiri.
kuko hari n'imihigo muba mwarahize igomba gukurwaho
Kuna nadhiri zingine kabisa umekuwa umejiwekea lakini ni lazima iondolewe kwa kuwa wewe hauwezi kuutimiza.
kuko udashobora kuwuhigura. Ibyo rero ntabwo mubizi.
Sasa hilo nyinyi hamlijui.
Kandi igihe cyose uhize umuhigo,
Na muda wote unapoweka nadhiri alafu nadhiri hiyo isiondolewe, huwa inaleta madhara kwa maisha yako.
uwo muhigo ntukurweho, ugira ingaruka ku buzima bwawe. Hari abantu benshi mufite imihigo mwahize,
Kuna watu wengi sasa mna nadhiri nyingi
kandi ibyo bintu mwahize byarabaye,
na mlichokiwekea nadhiri kimetokea,
ariko guhigura uwo muhigo ntibishoboka.
na hiyo nadhiri sasa kuiondoa haiwezekani.
Niyo mpamvu hari imivumo izagukurikira
Ndio maana kuna laana itakayokufuata
kuko wahize umuhigo udashoboka.
kwa kuwa wewe uliweka nadhiri isiyowezekana.
Muribuka urya mugabo Yefuta?
Mnakumbuka story kuhusu Yefta?
Yarahize umuhigo,
Yeye aliweka naziri,
awuhiga mu butamenya
akaweka hiyo naziri wewe kwa kusipokufahamu, kutokana na vipindi alivyokuwa anavipitia.
n'ibihe yari arimo. Aravuga ati umunsi nzava ku rugamba
Akasema, mimi siku nitakapotoka vitani nikawa nimetoka huko nimeshinda,
nkatahuka natsinze urugamba, ikintu cya mbere kizasohoka mu marembo y'iwanjye kije kunsanganira,
chochote kitakachotoka kwenye malango yangu kuja kunipokea,
Mana nzakiguha nk'igitambo.
na mimi nitakupa kama sadaka zabihu.
Uyu mugabo byamushyikiye
Huyu mwanaume kilichotokea,
avuye ku rugamba atashye ageze mu rugo,
alipotoka vitani akiwa anaelekea nyumbani,
umwana w'umukobwa arabyumva ngo papa araje,
msichana sasa wa kike akasikia baba anakuja.
yari amukumbuye.
Alikuwa kabisa amemmisi.
Umwana w'umukobwa yaraje yiruka,
Huyo msichana wa kike amekuja kabisa akikimbia, akavuka wale masecurity wote, yeye ndo ameweza kumlaki wa kwanza babake.
ararengana sekirite yose, niwe wageze kuri se bwa mbere. Ise akimuhobera,
Na babake alipomkumbatia,
umunezero wose yari afite waciye uhera,
na ile furaha yote aliyokuwa nayo ikaisha, kwa kuwa yeye alikumbuka naziri aliyoiwekea Mwenyezi Mungu.
kuko yaciye yibuka umuhigo yahize. Arangije ararira ati mwana wanjye, mwana wanjye, urapfuye, ko nahigiye Imana, ko nimva ku rugamba nanesheje, ikintu cya mbere nzahura nacyo kije kunsanga
Alipomaliza kalia, akasema, mwanangu, mwanangu, unakufa, kwa kuwa nimemwekea naziri Mwenyezi Mungu kwamba nitakapotoka vitani nikiwa nimeshinda, chochote nitakachokutana nacho kuja kunilaki cha kwanza nitakitoa kama naziri, na wewe sasa ni wewe.
nzagitanga nk'umuhigo. None wowe mwana wanjye. Umwana aramubwira ati ko wahigiye Imana,
Na yule mtoto akamwambia, kama umewekea naziri hivyo, hiyo naziri uitengue.
uhigurira Imana uwo muhigo. Bibiliya iravuga ngo umwana asaba se ngo banze umpe umwanya ngo nzenguruke igihugu cyose
Biblia inasema, na mtoto akamwomba babaye, akamwambia, ninaomba muda nizunguke nchi yote nikiwa ninalilia ujana wangu, nikiwa ninalilia ujana wangu.
ndirira ubuto bwanjye, ndirira ubuto bwanjye. Uyu mwana azenguruka igihugu cyose,
Yule mtoto akazunguka nchi yote,
akagenda n'abundi urwaruka bagenzi be
na alikuwa ameambatana na vijana wenzake, walikuwa wakilia.
bakarira. Uzi icyo bashakaga?
Unajua alichokuwa anakitaka?
Bashakaga umuntu wakuraho uyu muhigo,
Walikuwa wanataka mtu atakayeiondoa hiyo naziri, lakini hawakumpata.
ariko ntawe bigeze babona. Kandi ibyanditswe byaravuga ngo
Tena maandiko yanasema,
Imana ntiyemera guhigura umuhigo w'amaraso y'abantu.
na Mwenyezi Mungu huwa hakubali kabisa kutengua ile naziri ya damu ya watu.
Ariko umwana yarinze apfa
Lakini mtoto huyo alikufa akiwa amekosa wa kumsaidia, amtoe katika kule kusipokufahamu kwa babaye.
yabuze uwamutabara amukure mu butamenya bwa se. So hari abantu bari mu mivumo y'umuhigo bahize
Kuna watu sasa wapo kwenye zile naziri
kuko batari bazi ibyanditswe.
kwa kuwa walikuwa hawajui maandiko.
So rero ukeneye kumenya ibyanditswe,
Ni lazima sasa ujue maandiko na ujue kabisa kuondoa ile naziri uliyojiwekea, ile isiyowezekana.
ukamenya no gukuraho umuhigo wahize udashoboka. Noneho soza rero nkwibutse ko buri turo ryose rizana kwakirwa no kumvirwa,
Sasa nikiwa ninahitimisha, ni kukumbusha ya kwamba kila sadaka inaleta kupokelewa na kusikilizwa, na au kufunguliwa au kubembelezwa pia, au kuimarishwa kibali.
gukingurirwa, gutoneshwa, gukomezwa, favor. So rero ituro ryose nibyo rikora.
Na sadaka yoyote ndo inatenda mambo hayo.
Ikindi soza nkwibutse,
Na jambo lingine ni kukumbusha nikiwa nahitimisha, kuna zabihu zinawekwa madhabahuni,
hari amaturo ashyirwa ku bicaniro, hari amaturo ashyirwa mu biganza by'abantu b'Imana,
kuna zabihu zinawekwa mikononi mwa watumishi wa Mungu,
hari n'amaturo ashyirwa ku birenge by'intumwa.
kuna na zabihu zinawekwa kwenye miguu ya mitume.
Ibyo byose, izo principe ugomba kuba uzizi.
Hizo kanuni zote ni lazima uwe unazijua.
Buri kintu cyose kigira imbaraga
Unajua kila jambo lina nguvu
iyo gikozwe nk'uko gitegetswe.
linapotendwa kama ilivyoamriwa.
Ibyo nizera ko ubyumvishije.
Ninafikiri hapo umenielewa.
Ibyo tuzabigarukaho ikindi gihe.
Tutalirudia siku nyingine.
Turashoje, ariko ibyo ni bimwe mu bigufasha
Tumehitimisha. Lakini haya ni baadhi ya vitu vitakavyokusaidia kufanya maisha yako yawe ni ya baraka.
mu gutuma ubuzima bwawe buhezagirwa. Ndagusoza nkwibutsa igikorane.
Ninahitimisha kwa kukumbusha kuhusu crusade.
Karibu mu gikorane le 29 na 30, tuzatangira saa 8.
Tunakukaribisha 29 na 30, tutaanza saa 8.
Ntuze wenyine, utume mugenzi wawe.
Usije peke yako, mwalike na rafiki.
Ni muri ground ya Harquin Suite Hotel
Ndani ya ground ya Harquin Suite Hotel, ni hapa Jamhuri.
hano Jamhuri. Jamhuri.
Jamhuri.
Ugeze posta hafi ya Ngong Road,
Ukifika hapa Posta, barabara hii ya Ngong Road, hapo kabisa utakuwa umewasili.
naho ngaho uba uhageze rwose. Niwandika muri Google Harquin Suite Hotel,
Utakapo Google alafu ukaandika Harquin Suite Hotel, itakuonyesha kabisa location.
izahita yakugeza neza. Karibu.
Tunakukaribisha.
Turashoje, Fatanya nanjye kwatura isengesho.
Tumehitimisha. Unaweza ukakiri pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.